Mchele hivi ni juu huyo msichana akienda kukula ukimpea ukali ya kule unapata anakula na meno mbili, yani ni kama hataki. Kumbe ni hizo mawaya, waya imejaa kwa ulimi. Sasa unaona kiss ni ukimpiga kiss waya inakukata mdomo. Sasa hiyo maisha gani?
Ilikuwa maisha ngumu.
Ilikuwa ngumu. Sasa hata nimekonda, hata mpasi ichapigwa, angalia vile nakaa.
Lakini Wafula we mwenyewe ulikuwa na sifa mpaka unasema mimi kama Mluya lazima nikuwe na bibi wangapi?
Sasa ninaomba tu mke wangu akikuja nisaidie.
Wawili.
Sasa wacha niwaambie, si saa hii Mluya wacha akae na bibi mmoja.
Hey, waambie sasa.
Mwenye mtu ambaye amekaa na wanawake wawili, tafadhali tafuta Wafula mahali popote mtanitafuta niwape ushuhuda. Nimeona shetani na macho bane. Mbabora nakabona makhuwa. Mkuje tu mnitafute. Ndawaambia bane, nimeona maneno.
Kitu haikusikii kwa masikio yako.
Juu nakwambia umeisha hivi juu mambo ni mingi, juu umeisha umekonda juu ya maneno mingi.
Haya, umemaliza ujinga.
Twende ukule, nikupeleke pale ukule.
Unaona ile siku tutaongea na wewe, ukuwe na wazee na baba yako na mama wazazi wangu wakuwe. Hiyo kitu umeshika vizuri. Hata kama nikunipatia watoto, mimi heshima yangu na wewe iliisha.
Iliisha.
Hakuna kitu yako iliisha.
Hata nikikupea watoto heshima itaisha tu bado.
Watoto wangu nitachukua nikajilelee.
Na mzee yako?
Enda utafute akina Diana huko. Mimi sitaki.
Are you looking for a land? Worry no more as West Home present to you fertile and productive land at a very affordable price. The lands are located in Vihiga and Bomet County. They are also around social amenities and have ready title deeds for direct transfer. Get your 50 by 100 at 200,000 Kenyan shilling. West Homes, we deliver your luxury dream home.
Hi guys, welcome to True K TV. Watu huku mambo inaendelea kuchemka kidogo. Tulikuwa tumetulia tulia hivi tukingoja Masi, na Masi alifika pale chini, amefika pale chini. Tunakuanga na rule that client akifika pale chini haezi kuja kuingia direct mpaka kuna mtu mwenye huwa anamleta. So kifika ametuambia amefika pale chini na sisi ndo tukawasha kamera, tumekuwa hapa na Wafula. Wafula hata hajakula, anasema hata hana appetite ya kukula.
Sina appetite.
Wafula, before bibi yake afike, uko na kitu ya kuongea?
Yeah. Before afike, unajua nimemwambia niko na zawadi, anajua ni watoto. Sasa akikuja mimi ndamwambia wako kwa gari. Na wewe bado nisaidie useme kweli wako hapo kwa gari.
Mimi maybe kama Masina ya ongelewangi ni yeye anagonga ama ni nani?
Ni yeye I think.
Ni yeye amebisha.
Ni yeye amepisha.
Ingia Masi. Ujanga kama umetulia. Karibu.
Karibu sana my dear.
Angel, kama umeficha wako wapi watoto wangu?
Wako kwa gari hapo nje. Huwezi.
Unaweka watoto kwa gari juu ya nini?
Wako hapo kwa gari wanacheza kwa gari.
Na kwani umekonda aje? Na shati unavaa kama yenye imetoka kwa ng'ombe.
Nimeisha. Kaa chini kwanza. Kaa chini.
Mzee, niambie umenitia nini?
Masi salimianga watu.
Na wewe nilikwambia director ya maana kwa maisha yangu.
Si ni watoto wako.
Wako wapi watoto wangu?
Nini hadi ukoongea na mimi?
Wako kwa gari.
Umewacha kwa gari wanaenda unaniambia wako hapa.
Weka hapa Masi tuongee.
Wako hapo kwa gari.
Weka hapa muongee kidogo.
Hakuna kitu ya kuongelelea, hakuna kitu ya kuongelelea na tunaongelelea.
Keti, keti tuongee.
Kwani goja, mimi hata naona kwani umekonda na siku ngapi?
Sina eh? Tena madhina.
Wacha nikwambie kitu yenye umeniitia hapa ndio nashangaa juu hata sitaki kukaa chini.
Tena kwa tena madhina. Si ni watoto?
Mimi niko na mambo zangu za kufanya na maisha yangu tafadhali.
Hebu kaa hapa kidogo.
Kaa, mzee ametengeneza kiti Masi.
Kaa.
Hata wanaweza jitengenezea, si lazima unitengenezee. Kwenye nimeishi unajua mashida yako.
Mashida nimeona mengi.
Na bado hujaona.
Nimeona mengi.
Goja hujaona na bado.
Nimeona mengi my dear. Nimeisha. Unaona vile nimekaa angalia, ona shati.
Mimi sijui nikuchekelee ama nikuhurumie.
Nihurumie.
Ujinga baba imekukula kwani
Nimenikula kabisa, pesa mingi imeenda.
goja na bado ati imeenda.
Imeenda pesa mingi sana. Nimetumia pesa mingi huko.
Na bado hujatumia. Na bado hujatumia. Na usisahau hivi Mungu anakuona akiwa juu. Pesa jasho nilimwaga juu hiyo pesa. Ndio unaweza kurandaranda una wasichana na huko na bado hujatumia.
Sasa ndio nakwambia hivi.
Wacha kuwa
Si ninaamka juu ya heshima nakupatia.
heshima gani? Sasa heshima yako ilisha.
Fanya hivi, nakwambia hivi. Tulia. Tulia.
Wacha kunishika.
Kwani niko na ugonjwa?
Ni nini unanishika? Usinishike. Niliacha kushikwa kitambo na wewe tafadhali.
Sasa kwani ulipata mwenye anakushika?
Usinishikashike mikono. Kwani hiyo ni shida yako? Kuna shida yako hapo?
Sasa
Kama ndoa ya miaka 10 ulimaliza na siku moja hivi, ni unaniambia niongelelee?
nakwambia hivi, my dear, nakwambia hivi. Huko nje nimepata shida kubwa sana.
Unaona ile shetani ile yenye nilikuwa naye hapa, ule mwenye nilikuwa naringa nasema ni mtoto.
Ndio unamuita shetani. Kwani leo amekuwa shetani?
Amekuwa shetani.
Bibi yako unaleta hadi kwa kitanda yetu, ndio unaanza kuita hapa shetani sasa?
Hata hiyo kitanda tutatupa.
Hebu nielezee watoto wangu wako aje?
Watoto wako sawa.
Wamefunzwa kuvaa aje na hiyo kitu ulileta kwa nyumba yenye haijajua kuvaa?
Hapa wanafaa.
Ama umemfunza kuvaa, hajajua amejua kuvaa?
Watoto wako sawa, wanafaa mzuri. Kwanza hata watoto walikuwa wananiambia dadi huyu ni nani huyu?
Sasa wacha nikuulize swali moja. Umenitia nini hapa? Wacha kupoteza muda wangu, ndoa yetu na mambo yetu na wewe iliisha kitambo.
Mimi sasa ile usipige kelele sana.
Si kelele, mimi nakuambia ukweli.
Ninakwambia hivi sababu nimefanya ukuje. Unaona juu nimekuita ukikataa nikasema fanya hivi watoto wako. Lakini watoto wako.
Wacha nikuambie, kitu inaweza fanya nikuje hapa ni watoto wangu, lakini si wewe.
Ile ninakwambia. Ni kweli.
Wacha kuweka mawazo yako hapo.
Aha.
Ati mimi unaweza niita hapa nikuje. Mimi siwezi. Ndoa ya miaka 10 na heshima yote nilikuwa nimekupea, iliisha.
Wacha nikwambie.
Iliisha kitambo. Tafadhali wacha nikuambie Wafula.
Nilikuwa nimeweka saa hii unaita Wafula, uiti hata baby unaita Wafula.
Babe ni wewe. Hiyo jina ilipotea ikipoteanga.
Ilikulwa na umbwa.
Hiyo ilikulwa kabisa na ikaenda ikiendanga.
Ilikulwa na umbwa, ilikulwa na umbwa huko nje.
Kama unionyeshe heshima mimi nakuonyesha ya nini?
Sasa saa hii nitakuonyesha heshima, wacha nikwambie. Ni mimi ninakwambia nimeteseka huko. Kisichana kumbe ni shetani ya mtu. Ameweka ulimi imewaya, ameweka mapua.
Kwani ndio umeona?
Mimi ndio nimeona.
Hukuona? Huko umeona ndio umeona, umechelewa. Sasa wacha nikwambie umechelewa.
Alafu susiki.
Umepitwa na wakati.
Sasa tulie nikwambie yale nimeona. Mimi nimeona shetani na macho. Huyo mtoto kumbe alikuwa amekuja kunikula pesa mimi bure. Unanipata?
Ndio umejua?
Imagine nilikuwa nafurahia ati ako mina.
Ndio umejua? Unanililisha, unalilia watoto wetu na utakuja kulia maisha yako yote. Wacha nikwambie.
Na sasa
Hakuna bahati ya maisha utapata. Maisha na sijui unatupa muda yangu tafadhali.
ukichua nikilia maisha yangu yote, hata wewe utalia yako yote.
Sili. Mimi hii ndoa yetu nani?
Utalia juu watoto.
Mimi na wewe nani alivunja ndoa? Mimi na wewe nani alivunja ndoa? Na uko na guts za kuletea kitu yenye hajui hata kuvaa. Mimi na wewe nani mimi siwezi lia.
Nimekuletea.
Mimi Mungu na baraka zinanifuata.
Na mimi Mungu pia nami na laana asifatangi tajiri, laana asifatangi tajiri, inafatanga maskini.
Laana ni wewe zinafuata na hizo pesa zako wacha uone zitakuja zikiisha. Ina. Ngoja. Na sasa ni nini umevaa nguo yenye kwani huna bibi wa kupigia pasi?
Hujai jua hivyo. Ninakwambia huyo mwanamke amenikula pesa.
Na sasa mtu anaanzanga hivyo. Next time utapata ukivaa yenye haina hata vifungu.
Na ndio nakwambia sasa gari.
Next time huna viatu. Mtu anaanzanga hivyo. Hiyo ndivyo laana inaanzanga polepole, ikikufikia kichaa, kichwa imeharibika hata hujui.
Oh. Alafu juu ya kuona hiyo story nimechukua gari nikakuja nayo. Unaona hiyo gari nimechukua nikakuja nayo. Nimekuja na hiyo gari yenye nilikuwa nimenunua iko pale nje. Sasa watoto wangu, sikia, watoto si wako kwa hiyo gari.
Unanipea mambo ya gari nifanye nini sasa?
Si mimi lazima twende tuangalie watoto na twende home.
Mimi siendi na wewe mahali.
Tunaenda nyumba. Watoto wamesema wanataka kuona mama. Mimi ndafanya aje?
Watoto wangu nitawakujia.
Wako hapo chini.
Na watoto wangu nitakujia hapo na mama yangu na wazee. Mimi hata sijui tunaongelea nini hapa.
Sasa wazee watakuja aje hapa before si tuongee?
Watoto wangu mahali utanipelea juu mimi hatutawahi kuwa na kikao na wewe tafadhali.
Haya. Twende nyumbani, twende nyumbani.
Mwende nyumbani na nani? Sasa ndio unaona kama naenda, si ulinifukuza na ukanipiga.
Tuchukue. Kwanza leo kwa
Wacha kuona kama sasa saa hii ndio nimekuwa wa maana, kwa sababu wewe sio maana kwangu tena.
lakini nilikosa kukupiga, so nimeomba msamaha.
Umesahau.
Nimekumbuka.
Usiniambie pole juu pole zako sizitaki tafadhali.
Sasa kama hutaki pole utaona.
Hazinisaidii.
Nimekwambia nimeteseka sana.
Nimesema hazinisaidii.
Sasa nimeteseka sana.
Muda wangu umetupa wa miaka 10 kukaa na ndoa na wewe umeiharibu. Sasa sijui ni pole za nini unaniambia na hazinisaidii. Ndio maana nakwambia hazinisaidii.
Sasa unasema, sasa unaniambia mambo ya wasasi.
Kwa hivyo acha kushinda ukiniambia kama pole kama inaweza nisaidia.
Unaniambia mambo ya wasasi kukuja tena hapa.
Kwa sababu sijui hatutawahi ongea na wewe kikao hivi. Tena usiwahi niita ukiwa peke yako.
Kwa sababu sasa
Niite na kwa wazee wanao na heshima juu hata huna heshima. Sijui tunaongelelea nini na wewe.
haya basi ndakubali twende home.
Mwende home na nani?
Twende home tukae, kesho tuende wasee niite kesho ndaenda niite wasasi, ndaenda niite wasasi yangu.
Kwa nani? Unajua hii ujinga yako ndio stakangi. Hii ujinga yako ndio stakangi. Mimi unikuja hapa unichukue mimi, kwani mimi ni chombo? Mimi ni chombo ukuje unichukue hivi unipeleke ati kwako?
Na
Kwako kwenye ulinifukuza?
si ndio?
Fanya hivi, mimi sitawahi na ongelelea na wewe kitu kama hii. Mimi si mtoto, mimi ni mama wa heshima. Wacha nikwambie.
Na mimi ni baba wa heshima.
Wewe yako ulitupa kitambo. Ukaanza kulandana na wasichana huku wenye wametoboa hadi mapua. Hata nashindwa kama angel wangu ameanza kutamani kutoboa.
Hapana, hajatoboa.
Mtu si anaangalia kitu chenye analeta kwa nyumba.
Nikuulize
Picha mzuri, unaleta picha mzuri kwa watoto wako. Hiyo ni picha unaleta kwa watoto kweli?
ndani ndiposa unaona mwanampotefu naye alipewa mali na baba yake, alienda akakula yote ikaisha.
Na yeye alitupa muda wake na akatupa mali yake mingi yenye baba yake angemletea.
Alifanya aje? Sasa ndio nakwambia mtu
Sasa wewe muda umekutupa na muda umekuyomea. Mimi si mimi utanipotezea. Mimi nataka nilee watoto wangu na njia inayofaa. Twende wapi?
twende saluni kwanza nikakulipia huko utengeneze nywele.
Nikafanya nini? Unaona kama imeruka juu ama unaona kama imefanya aje?
Uoni vile imekaa.
Haina shida.
Unaona hata nao wewe
Nitatengeneza na ni mimi nimetengeneza. Kwani hii ni wewe umetengeneza?
wacha nikwambia.
Hii nimetengeneza ni wewe umesaidia? Wewe usiniletee.
Kwani kuna mwingine? Kwani kuna mwingine amenini?
Unaona hiyo ujinga yako ndio sakangi kwa sababu unafikirianga na mafikira yako, pesa yako ndio inaniweka kwa nyumba.
Hapana, tulia hapa. Nikuulize
Umesahau mimi ni mama mwenye boma.
kwani sini yangu? Sini yangu.
Si kwa hivyo si pesa imeniweka kwako.
Ndio najua unakamua, huwa najua unakamua.
Na ni nini inakusumbua? Unaanza kuniambia mambo ya nywele.
Najua huwa unakamua hiyo pesa yote yenye unakamua huwa unauza.
Wewe usiniletee.
Aya, sasa ile inakwambia kwamba watoto wako hapo nje.
Watoto, unajua unafikiria mimi ni mtu mjinga.
Wako hapo kwa gari.
Haina shida, nitawakujia na wazazi wangu.
Wako pale.
Watoto kwa nyumba nitawakujia.
Sasa nikuulize
Si uniambie mimi nienda kwa gari, kwa hiyo gari yako hata sijui unalitanga wasichana huko, siwezi.
sasa watoto wataniuliza mama wako.
Utawajua venye utawaambia ni shida yako. Sasa umeniita hapa uniambie juu ya watoto na hauna.
Ninakwambia nimepata shida.
Wewe umeona mtu mjinga. Mimi nilievuka kitambo tafadhali.
Ndio nakwambia sasa wacha nikwambie nimekuwa mpole sana hata ninaona bo hata unanibo.
Hiyo maujinga yako nimefika mwisho. Sasa unataka kufanya nini? Kukua mkali, kukua mpole, hiyo ni shida yako tafadhali.
Ile wacha nikwambie, we nao umekonda ukakuwa na mambo mingi kwa midomo, ona hata umeisha kiuno imepungua. Angalia vile umekaa juu ya maneno umejaza. Nilifikiri utakuja juu ya kushiba uongee kidogo, lakini juu mambo imekuwa mingi. Fanya hivi. Nataka kupunguza hii mambo umejaa nayo kwa mdomo. Tutoke hapa twende tukakule pale na watoto wetu. After hapo nimekubali na wewe umesema unataka wazazi wakuje.
Umeniangalia hivi ukaona sikulangi.
Ah, umeisha na wewe hata angalia. Umeisha, ona hata hizi ni mafupa hii. Ona.
Guza ukiniambia ni mafupa.
Wacha vile umekuja ukiniambia angalia vile umekaa.
Najaribu, I'm keeping fit tafadhali.
Ah, angalia.
Najaribu, I'm keeping fit.
Hakuna kitu uko nayo.
Hapa hakuna mambo yako.
Hakuna.
Siwezi naona, unaona wewe unaona hata hakuna kitu unafikiria.
Unaona? Unaona?
Unajua ukinaona sana ufikiri.
Unajua afadhali mtu wa kunona bila kufikiria, lakini wanajua ako na pesa, si ni kweli? Na wewe?
Bas, na mimi na keep fit. Hakuna mahali siwezi kimbia hata kwa mlima tafadhali.
Aje. Wacha hakuna.
Wacha kuna wewe ukiniambia ati nimekonda hapo.
Ah, umeisha na wewe.
Kuna kitu
Hata hii ulikuwa na 105. Sasa hii tukienda kupima huko na 80. Juu nakwambia
nimekwambia kilo mingi ni kukosa afya.
haya sasa nikukosa.
Mimi na keep afya yangu tafadhali.
Hapana.
Kwa hivyo hakuna kitu unaweza nisikizia ati nimekonda.
Kwanza mimi sinajua kuna dawa unafaa kumeza. Hii dawa ndio inakusumbua.
Haya, ujinga imefika mwisho. Ulikuwa unataka aje?
Haya sasa ile yenye nilikuwa nataka tuendee watoto wetu.
Hakuna mahali naenda na wewe.
Watoto nikuulize.
Unaweza sikia hiyo na masikio yako ama uvurute hivi irefuke mpaka chini.
Na wewe nikuulize. Na wewe ukisikia na masikio yako, wewe sasa hii watoto si wamefunga shule. Wewe unajua watoto wanasoma aje? Mimi naendelea kulipa huko watoto nini wakienda.
Wacha nikwambie, hebu sikia hivi.
Sasa hii watoto wamefunga shule.
Mimi watoto nitakujia na wazazi wangu.
Na wazazi wako.
Sikujii kwako na siwezi kuja kwako. Huko kwako kila mtu mwenye anaingia mwenye hana nguo, sijui unaingishaga akina nani kwa hiyo nyumba.
Sasa utakuja na watoto. Sasa ndio nakwambia, ndio
Mimi kukuja kwa hiyo nyumba na nikukujia watoto, si kukuja kukaa kwako.
nani? Na ndio nakwambia.
Nakuja nichukue watoto wangu na wazazi wangu.
Na nikwambie hivi, next month unajua bado nataka kukupangia mazuri, tunaenda Udhoni.
Wacha nikwambie.
Ninataka tena kupeleka mali nyumbani. Juu ya hasira ile yenye nimeona, wacha tu pesa yote nisanye yote. Twende tupeleke nyumbani, twende Orasio. Mimi nikupe Diana huyo wachana na Diana.
Rurashio ya nani? Unaenda kurashia nini? Diana. Ako wapi Diana wako? Kwani umemwacha? Ni yeye unaenda kupelekea rurashio?
Hapana, wewe hujajua sister yako aliniambia aje, alinipigia simu hata wewe hujajua.
Si mimi basi. Sahau.
Mimi nataka kuambia vile semeji alinipigia simu.
Nini? Shemeji ni shemeji, huyu ni sister yangu si mimi.
Sasa
Anaweza kuambia mambo yenye mimi sina mafikira. Kwa hivyo ni shida yako. Uambiwe usiambiwe, hata sitaki kujua.
afanya hivi, mimi ndakubaliana na wewe yote, lakini ile kitu ya maana kubali tuende tuangalie tu watoto, uangalie watoto alafu ni turudi.
Sitaki kujua venye umeambiwa. Nimekwambia hivi. Sasa hakuna mahali mimi siwezi tembea na wewe kwa barabara.
Afanya hivi, fanya hivi tu, juu nakwambia umeisha hivi juu mambo ni mingi, juu umeisha umekonda juu ya maneno mingi.
Hiyo kitu haikusikii kwa masikio yako. Haya, umemaliza ujinga?
Twende ukule, nikupeleke pale ukule.
Unaona ile siku tutaongea na wewe, ukuwe na wazee na baba yako na mama wazazi wangu wakuwe. Hiyo kitu umeshika vizuri. Hata kama nikunipatia watoto, mimi heshima yangu na wewe iliisha.
Iliisha.
Hakuna kitu yako iliisha.
Hata nikikupea watoto heshima itaisha tu bado.
Watoto wangu nitachukua nikajilelee.
Na mzee yako
Enda utafute akina Diana huko. Mimi sitaki maneno ya mtu mwenye hana heshima.
usiseme hiyo shetani. Wacha sikia.
Ndoa ya miaka 10 unamalizanga ukifikiria kama utamaliza.
Wacha nikwambie, unaona huyo msichana amenifanya, nakwambia huyo bibi
Msichana, huyo si ni bibi yako. Kama kitanda yenye tunalalia ulileta huyo bibi. Wacha nikwambie, siwezi taka na bado na bado.
amenifilisisha kabisa, pesa yote imeisha.
Na bado naweza hata mdaya, naweza hata mtafuta kukule pesa.
Nakwambia unaona. Imagine. Unaona mwanaume, kumbe sikia, kumbe ako na mwanaume.
Juu unanga sijui kama nikufikiria ufikiriangi.
Imagine mimi natoa pesa zangu, yeye anachukua huyo mwanaume.
Hallelujah, hallelujah.
Sasa hii ndio unaimba haleluya na hata we na koma we unasema haleluya, we ndio mjinga.
Wewe ndio naimba juu, hata nikwambie mjinga analilishaka kila mtu.
We
Sasa pesa hiyo tulitafuta na wewe. Sasa unaniambia Diana nimetumia pesa.
sasa ndio sasa nimetumia pesa.
Wacha nikwambie mimi, wacha akule kabisa, akukule.
Sasa fanya hivi. Haya, wacha niuze hiyo gari.
Na wacha nikwambie ujinga yako usiniletee. Ile uza.
Wacha niuze. Wacha niuze.
Nilikwambia mali yako haiwezi niweka kwako mimi.
Wacha ni ndauza.
Mimi sina haja na mali. Fanya hivi.
Ndauza hiyo mali juu ndauza.
Uza.
Juu ndauza.
Kwani unaambia nani uza? Na hiyo na usiwahi niita.
Ndauza. Ndauza.
Usiwahi niita mahali na hiyo ujinga yako siwezi taka kuisikia.
Na utaendelea kukonda na hiyo ujinga yako uko nayo.
Hiyo ujinga yako siwezi taka kuisikia.
Wachana na huyu director, huyu mtu ananikasirisha.
Tuongee kidogo.
Huyu hakuna zile mtu wa kuongelesha. Na mimi usiwahi niita hapa director.
Huyu hakuna kitu ananiambia director.
Juu huyu mimi hatutawahi sikizana na yeye.
Nimemuitia watoto akasema, amesema aje?
Mtu mwenye hata afikiri ndoa ya miaka 10 anamaliza na siku moja, sitawahi sikizana na yeye.
Huyu ameniambia aje? Amesema aje? Watoto uko nao? Nikasema niko na watoto.
Usiwahi niitia. Kama nataka niongee na sikuongea kunipea watoto wangu nitakujia na yeye na wazazi wangu.
Sasa hii ameniambia nini? Director, watoto si nimekuja nao wako hapo chini.
Siwezi kuja kwake mimi yeye peke yake. Mimi hakuna kitu tunaongelelea na huyu mtu. Mtu mwenye anakaa ndoa ya miaka 10 anamaliza hivi na wiki ati ako na kitu hata inavaa nguo zinafika hapa hata ajui. Ajui ni nini atafuta, mapua kila mahali kuna shimo.
Ndio nakwambia niliona kumbe nimeoa ng'ombe.
Hata nashangaa Angel wangu kama anatamani kutoboa kila mahali mashimo.
Nimeona nilikuwa ndio.
Wewe hujui ni nini unafanya hii dunia.
Sasa ndio nakwambia na wewe hujui.
Wacha nikwambie mimi
Basi.
Wachana huyu mwanamke amekonda juu ya mdomo mingi.
Ongea, ongea wewe. Wewe ulikuwa unasema wewe.
Asikii.
hakuna kitu tunaweza ongelelea na huyu. Hiyo ni kitu iko. Kama anataka heshima ikue, na mimi nitachukua hata watoto wangu, wazazi wake wakiwa na mama yangu wakiwa, na alete wazee. Mimi sifanyangi mambo hivyo, anajaribu kurukaruka hivyo. Mimi ni mambo unafuata kwa heshima. Juu mimi heshima ndio kitu yote kwa hii dunia. Ukikosa heshima kwa kila kitu, hakuna mambo inaenda vizuri. Mimi nafuata heshima, ulete wazazi wako hapa tuongelee hii maneno, unipee watoto wangu.
Sasa director, mimi
Hata hakuna kitu ya kuongelelea na huyu. Huyu hakuna kitu naweza ongelelea na yeye.
director, acha nikwambie.
Hiyo ndio kitu iko.
Unaona huyu mwanamke. Huyu mwanamke yenye ilifanya nipate hiyo shida, ndio nipate hiyo majaribio. Nikikuja kwa nyumba ananiangalia tu. Hata anitoi viatu, aniake, aniambia mzee karibu, pole kwa kasi.
Ngoja nikuulize, watoto uko na wangapi?
Hakuna. Sasa hiyo ilinikasi. Sasa ukiwa na watoto upendo itaisha.
Watatu. Watoto ni watatu. Mtoto ni ngoja, watoto ni watatu.
Ukiwa na watoto watatu upendo itaisha.
Ni watoto utabeba hivi kwa ng'ombe ama ni wewe nitatoa viatu? Wewe hiyo mambo wewe hiyo
Lazima sikia. Ulitaka watoto watoe. Ulitaka watoto ndio wanatoa.
si nimekuletea watoto ungeita Angel akutoe viatu.
Wewe.
Unakaa tu naambia Angel nitoe viatu, lakini si mimi niko na watoto watatu. Niko na ng'ombe za kuangalia. Sasa huyu ni yeye, mimi nikuje nimtoe viatu ama ni watoto nitabeba kwa ng'ong'oni niende nipikie?
Sasa unaona mtu kama huyu naye.
Hapana, sikia. Kama hutaki heshima hutaki. Usiniambie ati sikuwa na kutoa viatu. Mimi unanitoanga.
Huku kwa unatoa viatu.
Ngoja, yeye hanitoangi. Mimi unanitoanga.
Sina kutoanga.
Unanitoanga viatu saa ngapi? Kama utoi, usitake kutolewa. Hiyo ndio sheria.
Oh, so hiyo ndio ilikuwa.
Kama unitoe viatu hata mimi sikutoi.
Oh, so inafaa nikikutoa ndio unitoe.
Kabisa.
Okay.
Usikuja kusema hapa sikutoangi viatu.
Sasa mimi ningependa kujua uamuzi wenu ni upi? Wako sasa wewe.
Uamuzi wangu ni huu. Mimi nataka watoto wangu kutoka kwa huyu mwanaume, na mimi akinipea watoto si venye ananiambia twende nikakupea watoto kwa gari, ni kama watoto wangu wanaishi kwa gari. Aende akuje na wazazi wake, mimi nichukue watoto wangu kirasmi na niachane na huyu mzee mwenye hana heshima.
Unamaanisha utachukua watoto wazazi wakiwa ama?
Kabisa. Hiyo nitachukua watoto wangu wazazi wake wakiwa na wangu.
Kama ningependa kuuliza kwa sasa, last time uliniambia unakaa sijui kwa beshte yako.
Ninaishi kwa rafiki yangu tu amenipea mahali pa kukaa.
Bado saizi unakaa huko?
Bado sasa kuna mahali natafuta, kuna kazi nafanya mahali, nataka by next month nichukue nyumba kubwa, nichukue watoto wangu kutoka kwa huyu mtu mwenye hata hana heshima.
Na huyo ndio utamtafuta.
Huenda wazazi wamejua hii kila kitu inaendelea ama hawajajua.
Wazazi wangu mimi nimewajulisha kwa sababu walikuwa wanafikiria watoto wataenda likizo lakini hawajaenda. So ilibidi niwaelezee na niwaelezee kila kitu, wakaniambia tutakuwa tukiongeleshana venye mambo inaendelea.
Sasa swali langu ni kama Wafula amekuja na watoto na wazazi na watoto, kuna uwezekano murudiane ama we kitu unataka tu watoto?
Hiyo mambo tutaongea hiyo siku kwa sababu nimeona hata ni uongo yenye yako nayo, ananiambia watoto wako hapa na hata hawako. Hiyo ni namba moja, hata heshima bado haijarudi. Unaniambia si unaniambia tu ukweli, sina watoto hapa.
Wacha nikwambie. Unaona vile mimi nimelea watoto. Watu wazima wakikua hapo watoto wafai kukua. Watoto huenda kando.
Angeniambia watoto hawako hapa.
Na nimemwambia watoto wako hapa wako kwa gari.
Ukuje tuongee. Gari unaacha watoto kwa gari, si umeniambia mimi hata nilikuwa nakuja nafikiria umeambia watoto wajifiche huku chini ya meza.
Kwani watajificha hapa? Watoto watatu wanajificha hapa chini ya meza.
Wacha nikwambie mimi hakuna kitu naongea. Akuje na wazee tuongelelee, na sijui hata tuongelelee mambo wapi ifike mwisho. Mtu mwenye analeta msichana yenye inavaa hivi hajui hata kuangalia kitu ya kuleta kwa nyumba. Ndio mnataka anafunza ndio.
Ukiwekewa dawa unajua.
Ulikuwa unaendea huko kufanya nini ndipo uwekee dawa?
Si niliwekewa dawa, vitu vingine huku nje ni majaribio. Niliwekewa dawa na sikujua.
Wacha nikwambie, ukipea shetani wakati anakutumia
Wafula, nikuulize, wewe
Achana na huyu
venye anataka.
Wafula, ulijuaje kuwa uliwekewa dawa?
ana. Mimi nikijua hivyo, tu ilikuwa huyo mtoto kitu ananiambia mimi nafanya. Unanielewa?
Sio haikuwa mapenzi.
Haikuwa ati nimejitolea tushika. Akiniambia anataka 40,000 nampea. Anataka 20,000 nampea.
Wacha nikwambie, ukijipeleka kwa shetani Anakutumia vilivyo.
Unanipata? Na sasa nimerudi, turudi kwa Mungu.
Kwani ulifungwa macho ukienda kwa huyo msichana? Si ni wewe ulizipeleka tu?
Nakwambia kama wewe unajua
Ukifikiria sikutoa viatu, sasa mtafutia kutoa viatu. Kwani yako wapi yeye kutoa viatu?
anasema makucha ni mrefu itanini.
Basi ndio hiyo ndio unataka. Kama yanaendea hata kwani umemwacha wapi?
Sasa hiyo
Sisi tukue na uamuzi hapa tuone venye itakuwa. Wewe uamuzi wako kwa sasa ni mgani?
Kwa sasa mimi hakuna kitu naongelelea na huyu. Akuje, mimi naweza ongea kukiwa na watu wakubwa, wazee wa heshima. Akuje na wazazi wake na mimi nikuje na wangu.
na wewe ukuja na wazazi wako, nami ndakuja na wangu, hivyo tu ndio tuna.
Nitakuja na wangu.
Sasa Wafula, hapa uamuzi uko sawa?
Lakini usiwahi niitia ujinga yako ati nisikize mimi.
Na wewe wacha nikwambie mambo, endelea kukonda hivyo hadi vile nitajipanga.
Usiwahi niita. Nakwambia na keep fit. Na keep fit.
Au fiti gani?
Usifikirie ati nakonda.
Angalia trosa ni kama posho mili trosa ya ile tunapiganga unga hivi ameisha.
Ujinga yako kaa na ujinga yako yenye staki.
Wewe tena
Staki ujinga, kwenda.
Nipe mic yangu.
kwenda kabisa.
Nipe mic yangu. Nipe mic yangu
Mtu amekonda mambo ndio mingi kwa nini?
kama anaenda nipe mic.
Wacha aende kabisa.
Wafula sasa, Wafula kuwa mtulivu.
Watoto wangu mi wako hapo.
Unaona mwanamke anataka kupembelezwa kidogo.
Huyu upembelezi mi ndio nimekaa na yeye namjua.
Wafula apembelezwa.
Apembelezwa maybe ukipembeleza mzuri wekelea kofi ndio atanyamaza. Hata nilikuwa nimesahau ningepiga yeye kofi moja. Unajua si Waluya tukaangi na mwanamke anakusomea hata wewe unaelewa. Si unajua dakika 2 ni kofi.
Ukilipa
Sasa huyu sasa nimeacha raundi nyingine, sasa amesema watu wazazi watakuja. Ndamnyorosha mbele ya wazazi wake hapo. Ni vile nimekumbuka kaa imeondoka.
Wafula.
Unajua imeenda mbio sana. Ukiitisha mic ningegonga hawa Wakikuyu hawa wanakuwa na ujinga sana sana sana.
Wafula.
Hawa watu mimi nakwambia.
Usifanye nicheke sana.
Sisi Waluya mwanamke hafai kukukaribia akikuongelea.
Ati?
Nimesema ningepiga kofi ya kojoa hapa. Hii ni shida hii bure. Na umeona ametoka mbio sana, amejua ni uzuri, ananijua, akijua masaa yenye nageuka ananielewa.
Karibu hapo.
Unaona amechomoka mbio sana hata asimami. Kofi ilikuwa njiani. Ningepiga moja angekaa hapa chini sana.
Na atulie.
Na atulia aseme ni hivyo. Ewe, mbona amesema ati nilimchapa, anajua.
Umbembelezake.
Wakikuyu wako na.
Sasa ndugu yako wewe utafanya aje sasa?
Mimi ile ninasema wacha ndaleta wazazi wangu, ndaleta mzazi akuja, si yeye atakuja na wake. Alafu hao wazazi ndio watatusaidia.
So ikuwe hivyo.
Hiyo iwe hivyo tu.
So mimi uko na kitu maybe ya kuongea pale?
Mimi ile ningependa kusema huyo mwanamke hata ukimwambia aje dawa yake mimi ndio naijua. Ni kofi, ukipiga yeye kofi atatulia aseme mzee endelea kuongea ile unataka kusema. Sasa mimi sina mengi ila tuacha tungoje tu niite mzazi wangu akikuja, yeye akuje na wake, alafu hiyo maneno itakuwa tu sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
So sisi tumesema asanteni sana. Wafula karibu anyorosha mtu kofi akajua akatoroka. Mimi sina lingine la kuongea, kama kutakuwa na mambo mengine lazima tutaleta. Mimi nimesema asanteni sana, tupatane kesho asubuhi. Bye bye.